Wenyeji wa kaunti ya West Pokot hutegemea pakubwa ufugaji na kilimo kama njia moja ya kujistawisha. Hata hivyo, shughuli za binadamu kama vile ukataji wa miti, uchomaji wa mkaa, mabadiliko ya hali ya anga na kutolindwa kwa vyanzo vya maji vimechangia pakubwa mmomonyoko wa udongo na ukosefu wa chakula cha kutosha. Hata hivyo, baadhi ya wanasayansi wameanzisha mfumo wa kushirikiana na wenyeji ili kupata suluhu ya kuimarisha uzalishaji wa chakula. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi zaidi.
Ufugaji wa ng'ombe na mbuzi ndio kitega uchumi kwa wakazi wengi wa eneo la Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi. Hata hivyo, changamoto zinazotokana na mmomonyoko wa udongo zimeanza kutishia maisha ya wengi pamoja na mifugo wao.
Kufika mwaka wa 66 kuja nyuma, watu wakawacha mashamba ya huko nje, waliona shamba ya karibu na mtoni inaiva zaidi.
Hapa penye tumesimama hapa ndio malori zilikuwa nakuja kuchukua mchanga.
Mambo ya mmomonyoko wa udongo ilikuwa inachangiwa na ile watu wanalisha mifugo kwa wingi, yani overstocking. Hiyo overstocking inaleta overgrazing.
After the forest was deforested, now we have this sort of degradation that you can be able to witness over here.
Kama njia moja ya kukabiliana na tatizo la mmomonyoko wa udongo, wataalamu kutoka chuo kikuu cha Eldoret wanashirikiana na jamii katika maeneo haya ili kutafuta suluhu ya kubadilisha jinsi hali ilivyo. Katika mpango huu, wenyeji wanapewa kipaumbele kutoa mapendekezo kuhusu mbinu zinazoweza kutumika.
So far is a model whereby we want the farmer to be at the center, the farmer to be able to look at himself or herself as a person driving it. So we call it Farmer Research Network.
Before we went to that area, farmers already were exposed to how to construct a sand dam. And so they explained to us, and now we come with our scientific dimensions of a sand dam, and we agree which one works together. And we have done this, and we have created like a methodology to come up with sand dams that are cost effective.
Wataalam kutoka chuo kikuu cha Eldoret wameanzisha mikakati ya kuhamasisha umma kuhusu mbinu bora za kukabiliana na changamoto ya mmomonyoko wa ardhi.
Ni kuchota hiyo mchanga akiwekelea.
My specialization has been a research on terraces and how we can work with the community to make sure they can adopt this technology effectively.
Tumeshukuru sana watu wetu wa kikundi hii yetu ambaye ya FRN kwa kuweza kutuelimisha vitu mingi, haswa kujua sand dam.
Sheria naoni ya nyuno.
Aidha, wenyeji wameanza mikakati ya kutunga sheria zitakazozuia uharibifu zaidi wa mmomonyoko wa udongo na kufaidi wenyeji katika biashara ya mchanga.
Tukatengeneza sheria ya kusema hakuna lori kuchota mchanga kwa taraja, mahali kwa taraja.
Na juhudi hizi zimeanza kuzaa matunda.
Hapo kitambo kulikuwa na ng'atuti kubwa sana, ng'ombe ikianguka hungepata hai, lakini vile shirika hili lilipojenga sand dam ilisaidia mchanga kukuja juu. Jana jioni ndama yangu ilianguka, ilipoanguka haikukufa kama vile awali, kwa sasa iko hai.
Kwa hivyo kama mama ninafurahi kufanya kazi hii kwa sababu siwezi nikategemea mzee sana. Imenisaidia katika familia yangu kuweza kupata vyakula hivyo.
Hizi ni baadhi tu ya juhudi ambazo zinaweza kutatua hali ya mmomonyoko wa udongo iwapo zinaweza kukumbatiwa katika maeneo mengine kame ambayo yameathirika. Gabriel Kudaka, NTV.